Ona sasa hivi tunateketeza zaidi ya gunia 200 za bangi ambazo tumezikusanya kwenye eneo hili la Kisimiri.
Wananchi wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha wanajishughulisha na kilimo haramu cha bangi wametakiwa kuacha mara moja kilimo hicho, huku serikali ikiwa na mkakati wa kuwachukulia hatua kali za kisheria ikiwemo kutaifisha mashamba na mali zao endapo watabainika kuendelea na kilimo hicho cha bangi. Mkuu wa wilaya ya Arumeru Emmanuel Kaganda ameeleza hayo wakati operation maalum ya kutokomeza kilimo cha bangi katika kijiji cha Kisimiri Juu, ikiwa ni katika operation ya kitaifa ya kupiga vita na kutokomeza madawa ya kulevya nchini. Katika operesheni hiyo, jumla magunia 270 ya bangi na kilo 300 za mbegu za bangi zimekamatwa na kuteketezwa kwa moto, huku watuhumiwa wanne wakitiwa mikononi mwa polisi kwa ajili ya hatua nyingine za kisheria. Aidha, DC Kaganda ameweka wazi mkakati wa serikali sasa ni kurasimisha mashamba yote ya wananchi wa kijiji hicho ili kuwapatia hati miliki na kutambua mmiliki halisi ni nani, kwa lengo la kurahisisha utambuzi wa mtu anayelima bangi kwenye shamba husika na kuchukua hatua za kisheria. Mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.
Kamati ya usalama ya wilaya ya Arumeru tumefika kwenye maeneo ya Kisimiri na lengo kuu ilikuwa ni kuja ni mwendelezo wa operation ambayo tuliifanya mwezi uliopita, ambao pia tuliweza kutumia muda wa kuzungumza na wananchi. Tuliwapa nafasi wananchi ya kueleza changamoto yao ni nini ambayo inawafanya waendelee kulima bangi. Kama mnakumbuka, wenzetu wa mamlaka ya kuzuia dawa za kulevya kwa kushirikiana na kamati ya usalama ya wilaya ya Arumeru mwezi uliopita walifanya operation kubwa sana ambayo ilipelekea wananchi wengi kukimbia majumbani kwao. Lakini tukachukua muda tukasema hapana, kwa sababu watoto, wazee walikuwa nao wanakimbia manyumbani, wanaenda kujificha porini, na sasa hivi huku ni baridi sana. Kwa hiyo tukasema hapana, kamati ya usalama, hebu tujaribu kuzungumza na wananchi tuone tatizo ni nini. Kwa hiyo tulizungumza nao na wakatuahidi kwamba bangi sasa kwao ni basi, kilimo cha bangi wamemaliza na wamefyeka, imeisha. Na wakawa wamenialika nije kamati ya usalama tuje tuangalie na kuhakikisha kwamba bangi imeisha. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho walituambia tuje, sisi hatukuwa tumefika, tulikuwa tumepanga wakati mwingine tuje tukague tuone kwamba yale waliotuahidi je, yametekelezeka. Kwa hiyo leo tumefika mahali hapa toka saa 9 ya alfajiri. Wenzetu walitangulia kuja kuhakikisha kama kweli kazi imefanyika. Lakini baada ya kufika, baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya wakagundua kwamba hawajakubali na hawajatekeleza yale tuliyokubaliana nao. Na kama mnakumbuka pia mamlaka walikuja kutoa elimu na wakaahidi, mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya waliwaelimisha sana. Wazee wa kimila walikuja wakatoa elimu, tukajua kwamba kweli wameacha na wakaahidi kwamba kweli wanaacha. Lakini tulichokikuta leo ni tofauti kabisa. Kama ukiangalia nyuma yangu hapa, naomba tusogee kidogo. Hapa tuna mifuko zaidi, tuna magunia hapa zaidi ya 180. Lakini kwa upande wa chini tena tuna rundo kubwa la bangi. Hizi zote ni bangi kavu ambazo tumezikuta majumbani, ziko tayari kwa ajili ya kusafirisha. Kwa hiyo hizi zote tumezikuta kwenye majumba yao, na kama mnavyoona nyingine bado zinateremshwa kutoka mlimani, vijana wanaendelea kushusha, lakini nyingine tumezikusanya ziko chini. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumekamata mifuko hizi gunia za bangi zaidi ya 200. Kwa kweli tumesikitishwa sana na jambo hili, na kwa niaba ya kamati ya usalama ya wilaya ya Arumeru niseme kwamba sasa tutaenda kuchukua hatua kali zaidi. Kwanza tunatakachokwenda kukifanya ni kuhakikisha kwamba tunaenda kupitia mashamba yote Na kuhakikisha kwamba tunayarasimisha haya mashamba, kwa sababu kwa sasa hivi hayajarasimishwa. Sio rahisi kujua ni nani mmiliki wa eneo kwa sasa hivi. Kwa hiyo hata tukikuta bangi tunashindwa kujua. Kwenye nyumba zao tuliweka anwani za makazi, wametoa. Kwa hiyo huwezi kujua ni nyumba ya nani. Kwa hiyo tunarudi sasa kuhakikisha kwamba tunarudisha ile mifumo sasa ya kiserikali ya kuweza kutambua kila kaya na eneo ambalo wanaishi. Na endapo wataendelea kufanya hii biashara, shamba ambalo tutakuta lina bangi, mmiliki atachukuliwa hatua, lakini shamba tutalichukua kwa mujibu wa sheria, kwa sababu nimeambiwa kuna sheria ambayo inaruhusu ukikamatwa na dawa za kulevya shambani kwako, kwenye gari lako, nyumbani, hizo vitu vinataifishwa. Kwa hiyo tutataifisha mashamba ya wale wote ambao wanafanya kilimo, wanaendelea na kilimo cha bangi, na nyumba zao tutataifisha, lakini tukikuta mifugo, chochote tutakachokikuta tutataifisha. Ninasema haya kwa uchungu sana, kwa sababu kusema kweli vijana wetu wanaharibika sana, na hatutaendelea kufumbia macho jambo hili. Kwa hiyo tumekamata gunia zaidi ya 200, tumekamata mbegu zaidi ya kilo 300 ambazo nazo tumezishusha hapa na tutaziteketeza zote, na tumekamata watuhumiwa 4, mwanamke mmoja na wanaume watatu, na hawa watachukuliwa hatua kwa sababu tumekuta bangi kwenye nyumba zao. Nyumba moja hapo tumekuta ina mifuko zaidi ya 57 ya? Kwenye nyumba moja. Bangi ambayo imeisha wekwa kwenye magunia na imeisha shonwa. Mbegu zaidi ya kilo 100 kwenye nyumba moja. Kwa hiyo nafikiri watu wa Kisimiri sasa wanataka kutulazimisha kuweza kufanya kazi.